Ni ya kwetu wote sisi madiwani wa Chalinze waliotupa fursa. Na hii picha mnaiona kwamba wengi waliokuja ni wapya na si wapya, lakini maana yangu ni nini? Kwamba na miaka ijayo nyinyi mliopo hapa mjitegemee, mtakaa benchi, watakuja wengine. Yaani dhamira hiyo ni kuifanya halmashauri iwe sehemu ya ufanisi, kwa sababu kila mtu atakuwa na fursa ya kutoa mchango wake katika halmashauri. Ndio dhamira kubwa tu, lakini la kubwa naomba tushirikiane kujenga halmashauri. Halmashauri cha kwanza ni mapato, cha pili kuheshimiana na nidhamu, lakini kingine niwaambie tusivae vyeo, kwa sababu tunachotaka ni kuiona halmashauri inasonga mbele. Wakati mwingine niwaambie, sheria sana haziwezi kujenga halmashauri. Kuna wakati mwingine tuharibu kwa nia njema halmashauri isonge. Maana nataka niwapeni mfano hai tu ambao mdogo sana. Hata wakisema sio kosa, kwa sababu wakati fulani mheshimiwa mbunge, tukawa jambo linataka kujenga gulio, tuliwaletea wataalamu wetu hawakukosea. Valuation ya kawaida ilikuwa inasema tunakwenda kujenga pale kwa milioni 43, kutafuta bulldozer, kuchonga, tupite manunuzi na huku na kule. Lakini baadaye tukakaa tu na kamati ya fedha na mkurugenzi, hivi milioni 43 tutapata wapi? Tukakaa na vyombo vya ulinzi na usalama katushauri, tukasema hebu tumuite mtu wa bulldozer, wewe unaweza kutuchongea bei gani? Siku ya siku tukatumia milioni 3, nani gulio lipo alipo. Maana hayo ndio mawazo tunaotaka ya kuifanya halmashauri kusonga mbele. Na mimi niwaambie ndugu zangu, nataka tushirikiane kuijenga Chalinze yetu. Kama tumetoka kukusanya bilioni 10, sasa tuna ulali wa bilioni 13, na safari hii lazima tufike. Na nikuthibitishie kiongozi wa chama, wala lala usingizi. Safari hii hatuwezi kukimbia mwishoni, tunakimbia sasa. Na ndio maana unaona timu ya na niwashukuru kwa kweli vyombo vya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Mbunge, mimi niwaseme tu, sitaki kumsifia mtu wakati anaondoka au amekufa, lakini hao viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama wanafanya kazi sana. Maana mimi nimekaa nao niliwaomba, jamani, na mkurugenzi, tusitumie nguvu kubwa mwishoni, sasa tuanze kazi. Sisi tuna wiki 2 hatulali, japo tunahamasisha sensa, lakini tukikutana na gari tunalisimamisha. Tukiona kuna mapato yanataka kuvuja, tuko kama timu. Kwa maana hiyo nikuthibitishie tu kwamba kiongozi wa chama tunakwenda kufikia bilioni 13, ondoeni shaka. Lakini kubwa, Chalinze ni ya kwetu wote, sio timu hii tu. Wataalamu na waheshimiwa madiwani lazima tuhangaike kuhangaika kuhakikisha kwamba mapato yetu yanapanda. Na nyinyi kwa sababu mna vipande vya kata yenu, kama kuna watu wajanja wajanja, tupeane information. Kwa sababu ukisema tu hii Chalinze ya mkurugenzi au ya vyombo vya ulinzi na usalama, mwisho wa siku tutafeli. La mwisho, sensa inaendelea. Ili tuweze kufikia malengo, ni lazima tuhakikishe Chalinze tunakuwa wa kwanza. Nani wa kufanyisha tufikie wa kwanza? Ni sisi humu ndani. Ni lazima tuende nyumba kwa nyumba kama mpango wetu wa CCM ule. Si unajua? Nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda, kuhakikisha wote waliolala tarehe 23 wanahesabiwa. Waheshimiwa madiwani, tunashindwa hilo. Na bahati nzuri na unaona kwenye mitandao kupitia simu ya posti. Na waona nafanya kazi sana. Mimi niwapongeze, kazi iendelee. Kikao.
Mheshimiwa, sina mengi ya kuzungumza, lakini nina machache tu ya kusema. Nawashukuru sana. Kwenye uongozi kuna mengi, lakini na hakika yote yanakwisha. Uongozi ni kupeana vijiti na kujifunza mema kuweza kuondoka nayo, mabaya ni kuyaacha ili tuweze kusonga mbele. La mwisho, Mheshimiwa Madiwani, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, uongozi ni dhamana, na pia uongozi tunashirikiana baina ya wananchi wetu na viongozi wetu wengine, vyombo vya ulinzi na usalama wapo, wana umuhimu sana.
Nafasi zetu tuzitumie vizuri, tusiwaingilie kwenye mamlaka zao, nao pia wafanye kazi zao ili mambo yaweze kwenda vizuri zaidi. Halmashauri imepoa, hakika naiacha sehemu salama, naomba pia ipoe hivyo hivyo. Kila mmoja ariziki na nafasi yake pale alipo, ili tuweze kusonga mbele zaidi na wananchi waweze kupata maendeleo ambayo tunayasemea, ili waweze kuona umuhimu wetu kuchagua sisi kuwepo hapa. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana viongozi wangu wote kwa ujumla, nawatakia maisha mazuri, kazi njema, ushirikiano mzuri, mahusiano mazuri. Asante sana.
Nasi mkurugenzi, waheshimiwa madiwani, habari za muda huu tena. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipa na mimi dakika alau tatu niweze kutoa neno la shukrani. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa madiwani, niwashukuruni sana kwa kuniamini kuwa makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Chalinze. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ni sahihi kabisa halmashauri yetu imetulia, lakini halmashauri yetu imetulizwa na waheshimiwa madiwani, hongereni sana. Kwa nafasi hii ya kipekee, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama alivyosema mjukuu wangu Msume, vyeo ni dhamana, lakini tutambue kabisa nafasi ya makamu mwenyekiti ni nafasi pekee ya kumsaidia Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ya Chalinze, lakini ni nafasi pekee ya kuwasemea waheshimiwa madiwani stahiki zao. Na mimi niahidi kwa kupitia nafasi hizi ya dakika tatu ambazo umenipa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nina mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, yoyote anayehusika na swala la bima ya madiwani akae mkao wa kula, sitomvumilia, ni bora hii nafasi nijiuzuru hata leo. Waheshimiwa madiwani wanapata tabu sana kwenye eneo hilo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili, tunawapongeza wenzetu wataalamu, umeona mwenyewe ni asilimia karibu 62 zimekwenda kwenye miradi ya maendeleo. Hayo ndio mambo tunayoyataka. Tunawapongeza sana na tutaendelea kuwapongeza. Lakini jambo la tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona leo tumepewa hapo ratiba za vikao. Basi ratiba za vikao zifuatwe kama zilivyo, na ziara za madiwani zikifuatwa kama tulivyokuwa tumezipanga, Mheshimiwa Mwenyekiti, hamna mtu atakayeingilia mamlaka ya mtu mwingine. Makamu mwenyekiti nafasi yake ni kuwasemea madiwani na si mtu wa kusema nje. Mtu wa kusema nje ni Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri ya Chalinze. Hata chombo cha habari kikisema kinioji makamu mwenyekiti, si nafasi yangu, kwa sababu mwenyekiti mwenyewe ndio msemaji mkuu wa halmashauri ya Chalinze. Lakini hapa ndani, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutashirikiana kwa pamoja. Lakini la mwisho kabisa, japo sio umuhimu wake, waheshimiwa madiwani, chaguzi zimekwisha. Mwenyekiti amepatikana, makamu amepatikana, mbunge wa jimbo yupo, nongwa nongwa tena hazina nafasi tena. Sasa tufanyeni kazi, umoja wetu ndio ushindi wetu. Asanteni kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana na
Amenituma salamu niweze kuwapa salamu kwamba tumeanza vizuri zoezi la sensa. Kwa hiyo anaomba sana zoezi hili liweze kukamilika vizuri, lakini wito wake sana ameutoa kwa waheshimiwa madiwani. Anaomba sana mumuunge mkono, anawaamini sana kwamba hili zoezi mkilisimamia vizuri tutamaliza salama. Kwa hiyo hizo ndio salamu zake. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti. Hongera sana kwa kura nyingi. Waheshimiwa madiwani wanaonesha kwa mujibu wa kura zilizopatikana kwamba wanakuamini sana, na naomba usiwaangushe. Naomba nafasi yako uhakikishe unashirikiana na Mheshimiwa Mwenyekiti kuleta umoja na mshikamano kati ya waheshimiwa madiwani na watendaji wetu wa halmashauri pamoja na mtendaji mkuu ambaye ni mkurugenzi.